Haya bwana msikilizaji wa Standard Radio, ni kuarifu tu kwamba sasa tupo katika Zinduka yale yote ambayo yameweza kujiri, na moja kwa moja tumekutana na diwani wa kata ya Ipembe Mohamed Omari. Yeye tumezungumza naye mambo mengi, lakini kubwa zaidi juu ya watoto wa shule ya msingi pamoja na sekondari, uitikio ukoje na anasema nini? Sekondari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mambo makubwa. Sasa anasemaje? Je, hizi shule zimekuwa sawasawa na wanafunzi wameweza kufika ama imekuwaje? Lakini pia ni wanafunzi wangapi wametegemea kuweza kufika katika shule zao? Huyu hapa.
Ndugu mwandishi wa habari, naitwa Mohamed Ali Omar Sefu, diwani wa kata ya Ipembe, manispaa ya Singida. Kwanza kabisa, Mr. Mwamini Nyaungo, kabla sijaanza mambo ya kuongelea habari za shule, kwanza nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea katika kata yetu milioni 40 ya madarasa ya sekondari. Tumejenga madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu pamoja na meza na viti. Nitoe pongezi kubwa sana kwa rais wetu, viongozi wa serikali mkoa wa Singida, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wote, viongozi tulioshirikiana nao katika kata yetu kuleta pesa hizo. Nashukuru sana. Pili, kama ulivyoniuliza kuhusu mwamko wa shule yetu ya Ipembe Sekondari, sisi tulipangiwa watoto 200, lakini mpaka leo niseme tumeshapokea watoto 156 watakaojiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo ni faraja sana, na kiasi kilichobakia wazazi wanaendelea kuleta watoto siku baada ya siku. Asante sana mwandishi wa habari.
Sawa, kwa hiyo hao 156 wameshatua tayari, bado 44. Hao 44 umesema kwamba wazazi pia wanajishughulikia nao. Na nyinyi pia kuna harakati gani mnazifanya? Kwa sababu kuna wengine inawezekana hao katika hao 46 hawahitaji kabisa wazazi wao waende shuleni.
Ndugu mwandishi wa habari, leo nilikuwa na mwalimu mkuu wa sekondari ya Ipembe, ameniambia ameshaanza kuandika barua kufuatilia kwa jumla kuona nini tatizo lililokuwepo. Na nilimuuliza mwalimu nini tatizo, akaniambia kidogo wazazi wamepungukiwa labda vitu vya nguo za shule na vitu vingine, lakini nikamwambia mwalimu, endelea kuwahimiza waje kadri ilivyokuwa ili tuweze kukamilisha watoto tuliopewa.
Shule ya msingi nayo vipi mwitikio kwa uandikishwaji wa shule za awali pamoja na shule darasa la kwanza?
Mimi katika kata yangu ninazo shule mbili. Shule ya kwanza ya shule ya msingi Ipembe na shule ya pili shule ya Sumaye iliyokuwa katika kata yangu ya Ipembe. Mwelekeo wa watoto kuja katika darasa la kwanza mpaka leo tumepata zaidi ya watoto 55 kwa darasa la kwanza, na shule ya awali tumepata zaidi ya watoto 80. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, na kadri siku zinavyokwenda matokeo yatabadilika, yatakuwa sio hapo, yataendelea kusonga mbele.
Sasa wito wako katika swala hili la elimu hususani kwa hao ambao wazazi bado hawajawafikisha watoto wao shuleni kote kote, sekondari pamoja na shule ya msingi.
Nilikuwa na shauri sana kwa wazazi na wananchi wetu ambao watoto wao wamepangiwa kuja kusoma shule yetu ya sekondari Ipembe. Nilikuwa na shauri wazazi wawahimize watoto kuja. Na Ipembe Sekondari safari hii ni shule nzuri sana, na tumejaribu kuondoa sana Division 0 na ufaulu katika form 2 tumepata Division 1 zaidi ya watoto 12. Kwa hiyo ni shule nzuri, na wahimiza wazazi wafanye kila hima wawalete watoto kuja kupata elimu katika shule yetu ya sekondari Ipembe.
Sawa, kuna muhisani leo katoa vitabu, hebu tuambie imekuwaje?
Kwa kweli leo nipende kumshukuru sana Askofu Mafimbo. Tarehe leo 24 mwezi wa kwanza 2023, Askofu Mafimbo amekuja katika shule yangu ya Ipembe Sekondari na ametukabidhi vitabu vya science. Kuna kitabu kinaitwa Physics for You na vitabu kingine kimeandikwa Chemistry for You. Vitabu vingi ametuletea zaidi ya vitabu namna 5 6. Kwa hiyo binafsi Nichukue fursa kumpongeza sana Askofu Mafimbo kwa kutuletea vitabu vya science. Na kama unavyojua science ndo elimu kubwa sana katika shule zetu. Kwa hiyo watoto walikuwa wanakosa kosa vitabu, lakini namshukuru sana Askofu kwa kutuletea vitabu. Niombe sana na viongozi wa dini zingine waendelee kufanya kama alivyofanya Askofu Mafimbo kutuletea vitabu katika kuelimisha watoto. Hii ni sadaka yake, ameelekeza vizuri sana. Namuomba sana Askofu Mafimbo asituchoke, aendelee sana kusaidia shule zetu, zina changamoto ndogo ndogo, na nimefurahi sana leo kuwa naye na toa pongezi nyingi sana kwa kanisa lake na yeye mwenyewe binafsi. Asanteni sana.
Haya bwana, kamalizia hivyo na kusema kwamba asanteni sana kwa kile ambacho ameweza kukitoa. Sasa hii ni jambo zuri, jambo zuri, na tuseme tu kwamba hisani kama hizi zinafaa. Huyo ni diwani wa kata ya Ipembe Mohamed Omari. Anafanya kazi kwa juhudi sana huyu bwana. Na hivi punde tu tutaletea taarifa nyingi kutoka katika kata yake. Mimi naitwa Amini Nyaungo, tunaendelea.